Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Peres Jafari. Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea kwa ajili ya familia yangu, juu ya mdogo wangu. Ilikuwa wiki iliyopita mdogo wangu alinipigia simu akasema, dada, naomba uniombee, mimi naumwa. Kichwa kinaniuma sana, kinaniuma yani sio kawaida. Kaambia shida ni nini? Akasema ni kichwa tu yani kinaniuma, yani sasa sielewi ni nini. Akasema dawa umetumia? Akasema dawa nimetumia lakini naona bado kinaendelea kuuma. Akasema basi ndio nitakuombea lakini kuwa na amani tu utapona. Akasema sawa. Sasa ilipofika juma ngapi? Jumatatu. Jumatatu ikaonekana amezidiwa sana. Akawa ni hata hawezi kuongea kichwa, kutokana na kichwa. Hawezi kuongea. Baada ya Jumanne nikaambiwa wamepeleka hospitalini asubuhi. Nikaambia kuwa na amani, hautakufa. Mimi naenda kwa mchungaji. Akaniambia nauma sana hadi mdomo umepinda. Umepinda.
Ulipindaje yani sasa? Umetoka mahali pake? Duniani kuna mambo. Mdomo umepinda.
Mdomo ulipinda ukawa upande. Akawa hawezi kuongea, kwa hiyo akapeleka hospitalini, akaongezwa maji dilipu 4 ndio ameongezwa. Baada ya hapo nikatoka hapo nikaja hapo kwa mchungaji, nikamwelezea baba mchungaji, nikamwambia mchungaji, mdogo wangu anaumwa yuko Kigoma, yeye naomba uniombee kupitia mimi ili aweze kufunguliwa mdogo wangu. Baba mchungaji akaniombea. Aliponiombea baada ya hapo kama kesho yake nikaambiwa mdogo wako anaongea na mdomo umefunguka, umekaa vizuri.
Umerudi mahali pake.
Umerudi mahali pake.
Jamani, mpatie Yesu makofi. Mdogo wake yupo Kigoma, amekuja kwa imani kwenye madhabahu, mdogo wake amepona. Simpatie Yesu makofi. Unajua watu wanaona kama kadogo kangekupata wewe, yaani mdomo huu hapa hapa. Una hamu na kuja huku. Vipi unasikiaje? Ya unakaa hivi. Unasikiaje? Simpigie Yesu makofi sasa. Sio jambo dogo watu wa Mungu. Yaani ingekuwa wewe kigelegele mpaka Malamba angesikia. Matendo ya Yesu Bwana ni makubwa.
Kwa namshukuru Mungu, sasa hivi anaendelea vizuri na hospitalini ashatoka, yuko nyumbani na anaongea kama kawaida na chakula anakula, anafanya kazi zote kama kawaida alikuwa anafanya.
Amina. Karibu Peres.
Kwa hiyo ninazo kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Yesu mzuri. Yesu mzuri, mpatie Yesu makofi na vigelegele.